Ni ukweli usiopingika kwamba elimu ni ufunguo wa maisha na kichocheo kwa maendeleo nchini. Takriban awamu zote za viongozi wa Zanzibar walisisitiza kwa maneno na kulifanya hili kwa vitendo katika kuboresha miundombinu ya elimu, lakini kwa awamu hii ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi jambo hili limefika mbali zaidi. Tumekuja ni moja ya skuli ya kupigwa mfano katika visiwa hivi vya Zanzibar. Skuli hii ina idadi ya wanafunzi 1472, wanawake wakiwa 824 na wanaume 648. Skuli hii inasomesha masomo ya science kwa njia ya kidigitali na ni skuli ya kipekee Zanzibar nzima yenye kutumia mfumo wa digitali. Wanafunzi hujifunza kwa nadharia na vitendo katika masomo yao. Kwenye skuli hii kuna darasa maalum la kusomea ambalo limeunganishwa na huduma za mtandao na kutumia miundombinu ya kisasa kama vile smart screen. Kuanzia wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tano husoma kwa mfumo huo. Walimu na wanafunzi wameupokeaje mfumo huu? Mwalimu mkuu skuli ya Tumekuja Suleiman Salum anaelezea kwa undani.
Nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuletea hii teknolojia ya kisasa, teknolojia nzuri. Shule ziko nyingi sana, lakini sisi tumekuja tumebahatika kupata teknolojia hiyo. Kiukweli teknolojia hii ni nzuri na inatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza Tumekuja sasa hivi imekuwa kama ni kituo cha utalii. Watu wengi wanakuja kujifunza, watu wengi wanakuja kuona namna gani teknolojia hii inavyotumika. Lakini kiukweli kupitia teknolojia hii sisi skuli ya Tumekuja, baina ya walimu na wanafunzi, inatusaidia kwa mambo mengi sana. La kwanza, inatusaidia walimu sasa hivi sio sana kuwakuta wanatumia chaki kwenye kusomesha, bali wanatumia vidole vyao katika kuandika notes zao. Na sisi kama malengo yetu ya skuli inapofika 2026 tunataka tuachane na utumizi wa chaki katika skuli yetu. Kwa hiyo kupitia teknolojia hiyo inawezekana, kwa sababu mwalimu mmoja kwa wakati mmoja anaweza kusomesha madarasa matano kwa wakati mmoja. Na sasa hivi tumebahatika kupata projekta ambazo malengo yetu kuzifunga madarasani ili mwalimu mmoja aweze kusomesha masomo yote. Teknolojia hii inatusaidia kuondokana na ule uhaba wa walimu haswa masomo ya science, kwa sababu sisi skuli Tumekuja tunapoona pengine topic hii mwalimu wetu wa skuli hawezi kuisomesha, basi huwa tunafanya mashirikiano na wenzetu kutoka bara, na wao wanatupa mwalimu anatusomeshea watoto wetu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo teknolojia kiukweli ni nzuri. Hivyo basi malengo yetu kwa mwaka huu kupitia teknolojia hiyo, matokeo yetu kuwa mazuri kupita kiasi. Na kupitia teknolojia hiyo wanafunzi wetu wameweza kumaliza syllabus tangu mwezi wa 6 wa form 4.
Ni kwa kiasi gani teknolojia hii inawasaidia wanafunzi hasa kwa masomo ya science?
Uelewa wa wanafunzi tangu darasa ilipoanza umeongezeka katika kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kuanzia mwezi wa pili hadi sasa takriban ni miezi 6 hii tunaenda nayo, maana kiwango cha wanafunzi cha uelewa kimeongezeka, kwa sababu katika kupresent pale katika smart class ipo wifi, maana yake mwanafunzi ana uwezo wa kuona direct. Mwalimu tu akesha connect katika internet ana uwezo wa kuonyesha live, maana yake yale material ambayo mwanafunzi anayomfundisha. Matarajio yetu katika kuongeza kiwango cha ufaulu kwamba katika shule yetu hii hatuhitaji division 0 wala 4 wala 3, ni kupata division 1 mtu kafeli basi ni kupata division 2 tu. Hayo ndio malengo yetu katika shule hii.
Uwepo wa mfumo huu, je, wanafunzi wanauelewa nao?
Kupitia teknolojia hii tumepata mafunzo mbalimbali, mfano silibasi zetu kwenda kutembea kwa haraka na pia kusomeshwa na walimu tofauti. Tushazoea kusomeshwa na walimu wetu hapa hapa Zanzibar, lakini leo hii tumesomeshwa na walimu wa kutoka Tanzania bara, mfano mwalimu wa Dodoma huko na Kibaha.
Kwa kutumia huu ubao wa smart, mwalimu anakuja mbele anatusomesha kila kitu jinsi kinavyotokea. Mfano volcano, anakuja kuonesha jinsi volcano ilivyo. Awali kabla huu ubao kuwepo, alikuwa anakuja na chaki anasomesha, lakini hatuoneshi jinsi inavyotokea. Ni wewe tu mwanafunzi unaweka concept akilini, volcano ni hii. Lakini baada ya marais wetu hawa wawili kutuletea hii njia ya kisasa ya huu ubao wa smart, umewawezesha walimu kutusomesha kwa mahiri na sisi wanafunzi kufahamu. Hii imetusaidia sana na hii imetusaidia kumaliza topic kwa mapema.
Al Fatah TV tulifika ofisi za afisa elimu wilaya ya Mjini Hassan Abbas ili kujua mikakati ya serikali katika kuhakikisha mfumo huo unakuwa na unawekwa katika skuli nyingine hapa Zanzibar.
Ni fahari kwa wilaya yangu ya Mjini, kwani shule hii ni shule ya mfano. Nimpe maua yake Dr. Mwinyi. Nafikiria tangu tulipoanza bado mifumo kama hii walijitahidi waliopita, lakini hatukuweza kufikia kuweka mifumo kama hii, na hata majengo ambayo sasa yamejengwa nafikiria ni yale ambayo yaliyo bora zaidi. Nafikiria muda si mrefu mfumo kama huu tunaweza tukaufunga katika skuli ya Lumumba, tunaweza tukafunga Dr. Sheni na tukaanza na Kisiwandui kwa kuanzia kwa Kisiwandui kwa msingi, lakini tayari vifaa vimeshafika na wakati wote tunaweza tukafunga mifumo kama hii ili kuweza kuliendeleza gurudumu la elimu katika wilaya yetu ya Mjini na Zanzibar kwa ujumla. Wanafunzi na washajiisha tuwatumie fursa hii waliyopata, tofauti na zamani. Sisi tumesoma lakini mifumo kama hii ilikuwa haipo. Tumesoma madarasa ambayo hayana facility zozote za TEHAMA. Leo hii wameipata, ni vizuri waweze kuzitumia ili waweze kuleta mafanikio na kuwa wanafunzi bora na kuleta matokeo yaliyotukuka na zaidi katika shule yetu ya Tumekuja.
Ni jukumu letu sasa wazazi kuwatilia mkazo vijana wetu kuitumia fursa hii ya elimu kusoma kwa bidii kwa ajili ya kujiletea maendeleo na kuijenga nchi yetu. Amina Omar, Al Fatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati, hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia anatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Umeuliza vizuri sana Bifatu. Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, alafu tunatia dawa hapa ambayo tena inapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa. Zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000, utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesha.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu. Ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hiki. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili.
Aha.
Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri, baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Ah. Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi. Na si hayo tu, hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine.
Asante Bifati.
Kwa heri jamani.
Kawaambie, kawaambie.
Nitawaambia.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.